Kwani siri nimepata, nimeishiwa na shakawa. Kuishi ndani ya Yesu, sikuishi karibu naye.
Silaha zao kuu kwa sasa ni ushairi.
Kuishi ndani ya Yesu, sikuishi karibu naye.
Amos Muinde ambaye anajaribu mbinu tofauti za sanaa kujikimu pamoja na kuuza kazi yake.
Hata kwa high school nawafunza drama, mapoem, shairi, vitu kama zile.
Yeye akiwa mwimbaji kwa miaka kadhaa sasa, aliona ni vema pia kuzamia sanaa ya ushairi. Miaka 5 sasa tangu kuchukua uamuzi huo, hakika hajuti.
Ukiwa mbunifu, kazi yako itaenda. Sasa kazi ndio inayokuita, sio wewe unaojipe. Ukifanya kazi ya kwanza watu waione, kama wewe ni mbunifu na wewe ni mzuri katika zile vitu, kazi yenyewe itakuita.
Sanaa hizi mbili akizifanya kila anapohitajika.
Naweka kwa YouTube channel, na kuna zingine ambazo nazifanya kwa makanisa. Unakuja kwa kanisa, unawaandikia shairi, unawafunza. Pengine tunaweza pewa shairi ya kushindana kwa katika kitu fulani. Unaandika, mnakuja, mnajifunza, unaenda kwa kanisa ingine, unawafunza. Unapata tu shilingi 2-3. Yeah.
Licha ya kuwepo kwa janga la corona, Amos bado ana mbinu ya kuuza kazi yake.
Ingia online, fungua YouTube channel, watu wakuone kule. Lakini ukiandika tu kitu, unapelekea msanii fulani. Ni kama tuseme mtu anauza papai, alafu unampelekea zako akuuzie. Lazima auze pia hizi zake kwanza, ndiposa akuuzie.
Anasema kazi ya ushairi ni kazi pia na hata imesaidia katika kukimu mahitaji ya familia.
Ukiwa na ubunifu na kazi yako ikiwa mzuri, itakuitia baadhi ya kazi zingine. Unaweza itwa kituo fulani, unaenda unafanya. Mwingine anakuona kule, anakuita pengine. Ni kama kazi, useme kazi ya MC. Ukikuja kwa harusi fulani ukifanya vizuri, mwingine alikuwa hapo akiona umefanya vizuri atakuita kwa harusi yake.
Amezamia kazi hii lakini bado kuna changamoto anazokumbana nazo.
Mwingine anakuja anaambia wenzake, hii shairi huyu jamaa si ameandika, ni mimi nimempatia, ni mimi nimempatia material, jamaa ni mwizi. Sasa unapata wengine hawawezi tuamini kwa sababu umeupa ule uongo. Unajua sasa sisi kama wasanii tunashinda pamoja. Kwa hivyo nikikwambia fulani yuko vile, utaona hiyo ni ukweli kwa sababu yule ni rafiki yangu.
Japo anahusia kwa wasanii wenzake.
Kwanza nasema wasanii pia tupendane. Ukuwe balonzi ya msanii mwenzako, watie bidii na mtu afanye kazi. Aichukulie kama anajifanyia mwenyewe. Usifanye kitu ni kwa maana watu wanapenda. Kaa chini, jiulize watu wanataka nini, ndiposa ufanye.
Si Amos pekee anayejaribu bahati yake katika ushairi. Peter Mutui ni mwanafunzi wa masuala na teknolojia, lakini ili kupata karo inamlazimu ageukie ushairi.
Kilichonichochea ni ya kwamba mimi nilikuwa nataka in fact huwa napata pesa za kujikimu kimaisha kama vile kununua nguo, sometimes nalipa school fees time yenye mzazi amelemewa, na pia kununua vitu zingine za shule kama mahitaji ya shule.
Ndio sauti ya vijana hawa wakiwahimiza wasanii kutodharau kazi ya ushairi, huku wakiwataka kukumbatia ubunifu utakaosaidia katika kuimarisha maisha yao.
Fanya kitu watu wakuone. Usisikie fulani ni mbunifu kwa kitu fulani, na ukiandika tu kashairi kidogo unampelekea. Ataitumia na jina yake itaenda juu na utabaki bila kitu.
Electin Odera, Undugu TV.